Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni furaha kubwa kwa sababu kufanya mkutano mkubwa wa klabu wa mwaka ambao ndio maamuzi mengi ya klabu yanakwenda kufanywa, ni jambo kubwa na zuri, lakini kufanya katika mazingira mazuri kama haya, watu wakija kwa wingi na utulivu, pia nalo ni jambo zuri. Lakini mnakwenda kufanya mkutano mkiwa mmetoka katika kilele cha mafanikio makubwa sana, timu ikiwa katika hali nzuri kabisa, ni jambo zuri la kuvutia, na ndio maana naona hata sehemu ya ukumbi imependeza sana. Nyewe waandishi mmekuja kwa wingi mno, nchi na matukio mengine mengi mmeacha, lakini mmeamua kuja kwenye mkutano wa Yanga. Inaonyesha ni kwa kiasi gani mkutano huu una thamani kubwa sana, na ni mkutano ambao una umuhimu sio tu kwa Yanga lakini kwa maslahi mapana ya Tanzania katika hii tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu.
Vice, inaongeza kujiamini kwenu nyie viongozi tangu mmeingia madarakani, mkifika kwenye mikutano basi kuna jambo kubwa ambalo mtalizungumza. Leo mtazungumzia ubingwa, mtazungumzia FA, mtazungumzia pia vitu mbalimbali.
Tunakuwa tuna ajenda ambazo zinajulikana za mkutano wetu na ninaamini zimeshatangazwa kwa mujibu wa katiba na wananchi wanajua leo tutakwenda kuzungumza nini. Katika mkutano mengineyo, hasa mkutano kama huu wa kikatiba, mengineyo yapo yanaweza yakatokea mengineyo, basi watajulishwa wananchi na wanachama kwa ujumla.
Lakini
Nini wategemee wananchi, kwa sababu tumeambiwa tena kuna surprise hii leo. Tegemea surprise itakuwa namna gani?
Na mimi pia nitakuwa surprised.
Wewe pia hujui ni nini kinakwenda kutokea?
Mimi pia nitakuwa surprised kwa maana hiyo.
Kama viongozi mnajisikiaje kufanikisha hili, na pengine hali ya kujiamini inaongezeka kwa sababu hata ulivyoshuka unaonekana kwamba leo tuna jambo?
Hey, hii Yanga tuna raha, wananchi wana raha. Kwa nini tusishuke kwa confidence? Tumependeza. Ya, kwa hiyo kwa ujumla ni tukio kubwa. Ni mkutano wa pili tangu uongozi huu uingie madarakani mwaka juzi. Kwa hiyo ni jambo la faraja kuweza kufanya mikutano miwili papo kwa papo ukichukulia historia ya hizi timu huko nyuma. Kwa hiyo tuna furaha sana. Leo tunakwenda kufanya tena mkutano na kila mwaka tumekuwa tukija na aina mpya ya muonekano wa mikutano yetu. Ni dalili kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kubadilika.
Kuna somo mnakwenda kulitoa kwenye baadhi ya vilabu kwenye mkutano huu wa leo, liende kwao au wajifunze kupitia nyie?
Yanga ndio chuo cha mambo mengi sana hapa Tanzania. Tumeanza kupata vilabu vikija kujifunza namna ya kuendesha timu na aina ya kuandaa mikutano pia, na mikutano inatakiwa iweje. Kwa hiyo tunawakaribisha. Asanteni sana.
Mnawakaribisha.
Hii imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.